Kufika hapa siku ya leo na pia kwa kufurahia kuwa mmesikia mambo ya table banking ama mambo ya chama. We ni member wa Joyful ama ulikuwa na ukatoka Bungoma alafu na kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo kwa nini kama
Ambia watoto tunafanya hivi, wafanya oh yeah, sawa sawa. Aya, simameni tena.
Utarudishiwa pesa yako Disemba ya booster, na booster inarudi na faida kuanzia mwaka wa 2012 na juku. Tumeelewana? Kwa hivyo sisi kama shirika kuhakikisha kuwa mko na sheria ambazo
Ningependa tunawashukuru sana na tunafurahia kuja kwenyu hapa na tunawashukuru sana. Na mama anafaa awe hivyo, si ndio? Mama akiwa na bidii,
kope alafu tuende kuweka kwa miradi yetu.
Kwa sababu nimeona mmeregister na nimeona mali mmetoka. So nikiita mali umetoka, mnasimama hata ele. Ele tumewakaribisha, naona mko wengi.
Nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu hapo. E Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande mioyo yote.
Sisi tunataka kusupply simiti. Si ni kweli? Tusupply mabati, tusupply chuma. Na kina mama kuna kazi pia huko. Kazi ya kukua electrician, kazi ya kukua plumber. Yaani makazi mingi mingi ambao unalipwa karibu shilingi 2000, 3000 kila siku. Nani alisema ni wanaume peke yao? Tuliwaita hapa siku ya leo kuwatia moyo, kusema kwamba tunajali maisha ya kina mama. Maana ukibadilisha maisha ya mama umebadilisha maisha ya jamii. Kwa hivyo kina mama, nataka tufanye biashara na tufanye bidii na tujue kwamba jamii inatuangalia, watoto wanatuangalia, nchi inatuangalia. Mimi niko hapa tayari kuwasaidia kwa mambo ya women economic empowerment. Si ndio kina mama? Tujifundishe sisi wote. Tujifundishe sisi wote. Twende tuanze table banking, tufanye biashara, mambo ya pesa tutapata. Si mnaona vile Echi anatuambia? Wangapi wameomba Hustler Fund? Hebu nione kwa mikono yenu na imewasaidia. Si ni kweli? Hiyo Hustler Fund iko. Saa hizi tuko na Hustler Fund ya chama. Si mmesikia? Hii mambo ya manyumba ambaye Echi anaongelelea. Sisi kina mama mpaka tutoke slums na tuishi kwa manyumba. Kwa sababu kina mama, hii mambo ya table banking, ukichukua pesa mpaka uende ufanye biashara. Kwa table banking, najua hatuna board yetu hapa, lakini huwa tunasema kwamba table banking ni kama hii mikono ya mkono wako. Unaona? Hii vidole ni tofauti, si ni kweli? Tunasema kwamba hii kidole ya kwanza ni saving. Kufanya nini? Kusave. Ya pili tunasema ni kufanya nini? Kuomba ama kukopa. Na hii ya tatu ni kufanya nini? Kufanya biashara. Tunaelewana? Hii ya nne ni kufanya nini? Kurudisha.